Karibu _tz, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tuburudike na hivi. Du, huyu kazidi sasa. Majibu mengine, kuna jamaa kapita hapa kaniuliza eti mbona umekunja sura? Nikamjibu nataka niiweke kwenye begi. Gari na mke nani muhimu? Eti gari nanunua milioni 50 unalaza nje, mke 600,000 unalala naye ndani. Bangi si nzuri jamani. Watu wana vimaneno eti linalo jamba tumbo, makalio ni spika tu. Nimecheka hadi basi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Ikikutokea hii kwenye chumba cha mtihani, upo kwenye chumba cha mtihani, maswali yamekupiga kinyama, ukaamua kuchukua smartphone ugugo, kisha ukopi na kupesti kwenye booklet. Ghafla lecturer anaingia na wewe kwa uoga wako unaficha kalkuleta na kuweka simu mezani. Hapo sasa ni shida. Umeshawahi saidiwa homework na mzazi alafu umepata zero? Hapo ndo utajua shida sio wewe. Nikukumbushe tena, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Eti walevi wana mambo, angalia walichokisema. Walevi wawili katika mazungumzo yao. Mlevi wa kwanza, hivi rafiki yangu China ni mbali kweli? Mlevi wa pili, sidhani, mbona pale kazini kuna mchina na kujana na baiskeli? Huyu bibi kazidi sasa. Bibi kapigwa mtama na kibaka na kupora simu, kainuka na kuanza kumkimbiza kibaka. Kibaka kaona bibi hakati tamaa, akatupa simu. Bibi akaiokota, hakuiokota na kuendelea kumkimbiza kibaka. Kibaka, bibi mbona simu yako nimekupa? Bado cheki huyu jamaa alivyoona kwa padri. Jamaa, padri nimekuja kuungama. Jamaa, haya. Padri, haya. Jamaa, niliiba kamba. Padri, kamba? Jamaa, ndio, lakini kumbe kule mwisho alikuwa amefungwa ng'ombe. Huyu jamaa alichomfanya mke wake jana. Jana niligombana na mke wangu, akaniambia nibebe kila kitu changu niondoke. Basi kistaarabu nikachukua nguo.